Anasema rahimahullahu ta'ala, mahallu alwad'i, sehemu ya kuweka hiyo mikono. 39 anasema rahimahullahu ta'ala, wayad'uhuma ala sadrihi faqat. Sheikh anakata kauli hapo, wayad'uhuma, na aweke mikono yake hiyo miwili aliyoiweka kwa hiyo sura ambayo umeelekezwa, wa kulia juu ya wa kushoto, ima wa kulia umeweka juu ya kiganja au wa kulia umeweka juu ya mfupa huu wa arrusghi, au kwenye mfupa wa joints huu hapo, au umeweka juu ya sides. Unaweka wapi? Juu ya kichwa mikono yako miwili au kwenye shingo? Kuna baadhi ya watu wanaosingizia Ahlus Sunna kwamba hawa ni wale watu wa kujikaba roho, wakiswali wanajikaba roho. Mshamwona mtu aswali akajikaba roho katika Ahlus Sunna? Katika Ahlus Sunna watu wa jazba
Kipindi cha nyuma wakati sunna haijaingia, kuna watu
wajikaba roho.
ndio, kuna baadhi ya watu wa jazba
Sunna zilipokuwa zimeingia ziliingia na vishindo. Kwa kuna watu kuna fikra zao, walipoona hii inaendana na wao, basi wakaingia nao humo humo. Kwa hiyo kulikuwa na mambo mengi ya vituko vituko. Mtu kama vile kupanga safu, kwenye kupanga safu tunaona mtu anapeleka mguu kabisa kwa mtu, anampelekea, basi ukute mzee ndo amepeleka huo mguu, mzee anarudisha mguu wake. Huyu bwana hatosheki kwamba basi nishampelekea mzee hataki, ampeleke tena huko huko. Wallahi alazim, mpaka kuna baadhi ya wazee anatoka katika hiyo safu anakwenda kupanga safu sehemu nyingine. Wallahi alazim, shaonekana. Yaani mzee anaona kwamba huyu ataniharibia swala huko, achomoka pale ampisha yeye, alafu tata sehemu nyingine ajichomeke yule mzee, amwachie na bughdha zake. Haya yalitokea. Shekhe wetu zama zile za Hizbia kwa tuhadithia kwamba kijana kampelekea mguu mzee, mzee akarudisha mguu wake kidogo, ile kijana akapeleka tena. Kwanza tufahamu kwamba ukisimama kwenye safu miguu yako haitakiwi izidi usawa wako wa mabega. Mabega yako ndo miguu yako huku chini. Ukae hivyo, usitanue hivi. Kadri unavyotanua miguu ndivyo kadri unafanya makosa katika upangaji wa safu. Ndivyo wanavyosema ulama. Kosa. Kwa utakuta mtu kampelekea mzee wa watu, mzee karudisha, ampelekea tena, mzee karudisha, mpaka ule mzee anabaki amekuwa mguu sawa. Kwa wale tuliosoma nini msingi, mguu pande mguu sawa. Mzee akabaki mguu sawa, hana sehemu ya kupeleka tena. Kijana ampeleke tena huko huko. Yule shekhe akatuambia, yule mtu mzima akaona sasa hapa nitafanyaje? Akainua mguu juu, mguu mmoja akainua juu, yule kijana akampeleka kule kule juu. Si ugomvi huo? Swala gani sasa hiyo? Huna swala wewe, alafu wamshughulisha mzee wa watu. Kwa hiyo sunna iliingia kwa jazba, jazba kabisa. Jamaa na wazee hawatuelewi kidogo. Sasa hivi da'wa salafia watu wanakaa wanaelewa, ni dawa yenye hekima, haina matusi, haina kadha. Kuta mtu anaambiwa maneno makali, kata ndevu, ndevu cheupe, ndevu kama Fatma. Ndevu kama Fatma. Alafu wakati huo utakaomlingania kubali dawa yako, atakubali saa ngapi shamtukana? Iliingia kwa jazba. Dawa salafia alhamdulillah ina hikma, ina rahma, inaweka vitu mahala pake, walillahi alhamd. Tayib, anasema rahimahullah, mahallu alwad'i, sehemu ya kuweka yani mikono miwili. Wayadhuhuma ala sadrihi, na aiweke mikono yake miwili ala sadrihi faqat, juu ya kifua chake tu, juu ya kifua. Hiki ni kifua, eka mikono yako juu ya kifua tu. Akisema hivi Sheikh rahimahullah anamaanisha kwamba kuna khilafu zimekuja za wanawazuoni wapi mtu aweke mikono yake. Wako wanaosema tutaweka juu ya kitovu, chini ya kifua. Kitovu hiki hapa, juu yake ni hapa, chini ya kifua ni hapa, tunaweka mikono yetu hapa. Na hawa ni Shafi'ia kama alivyotaja al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala.
Na wako wengine wanaonelea kwamba tahta surra, tutaweka mikono yetu chini ya kitovu, chini ya kitovu. Mtu akaweka mikono yake hivi na swali, ana dalili zake mwenyewe na ushahidi wake. Na wengine wanaonelea kwamba tunaweka juu ya fauqa sadri, juu ya kifua. Baadhi ya ilmi walipozitazama zile hadithi zinazozungumzia kuweka juu ya kifua na zile zinazosema tutaweka chini ya kifua, kwa maana juu ya kitovu, na baina za zile zinazosema tunaweka chini ya kitovu, wakasema zote hizi hazikusalimika katika udhaifu, zote. Kwa hiyo kama hazikusalimika tunafanyaje? Wakaonelea kwamba wao anna almusalli mukhayyarun fi almawdi'i alladhi yad'u yadayhi alayhi, apewe khiari mwenye kuswali wapi aweke mikono yake. Kwa hiyo wakitaka kuweka ala sadri, juu ya kifua, aweke juu ya kifua, au fauqa surra, juu ya kitovu, aweke fauqa surra, juu ya kitovu, au tahta sadri, au chini ya kitovu, aweke chini ya kitovu, chini ya kifua, aweke chini ya kifua, au tahta surra, au chini ya kitovu, aweke chini ya kitovu. Liadami thubuti shay'in marfu'in au mawqufin fi tahdidi mawdhi'i al-yadayn, wa hadha huwa al-aqrab. Wakasema haya maneno kwa kuwa hakuna dalili iliyokuja si marufuu kwa Bwana Mtume Muhammad sallam, wala hadithi mawquf kwa sahaba ambayo imesihi na imethibiti katika kuweka tahdidi ya eneo ambalo tutaweka mikono yetu miwili. Kwa hiyo mtu ana khiari kwa kuwa hakuna kilichosihi katika hayo. Haya nayo yamesemwa na baadhi ya ahlul. Sheikh analipinga hilo, anasema rahimahullah, wa yad'uhuma ala sadrihi faqat, aweke mikono yake juu ya kifua tu. Kwa maana achana na kauli za wanaosema kwamba unao uwezo wa kuweka chini ya kifua au juu ya kitovu au chini ya kitovu, weka juu ya kifua tu. Sheikh Albani anasema hivyo rahimahullah ta'ala. Kisha akasema ar-rajulu wal mar'atu fi dhalika sawa, mwanamume na mwanamke katika hilo wote wako sawa. Mtasema unajua asili ya umbile la mwanamke, unajua wanawake hawa si watu wa kuweka mikono kifuani. Kutofautisha baina ya huyu na huyu katika jambo ambalo kwamba shekhe anaonelea dalili yake imethubutu na imesihi, hakuna dalili ya kutofautisha. Kwa hiyo mwanamke na mwanamume ni sawa, kama wanavyosema juu ya masala ya kusujudu. Fuqaha wanasema, baadhi ya fuqaha wanasema kwamba mwanamke sio mtu wa kujitanua wakati wa kusujudu na kujirefusha. Ukisujudu ni sunna ujirefushe zaidi mbele, kiasi kwamba mikono yako isiguse mbavu zako wakati wa sijida, na mapaja yako yasiguse tumbo lako. Jitanue vyote viachane, jirefushe maana yake katika sijida. Wengine wakasema hii itakuwa ni kwa wanaume, sababu wanawake maumbile yao hairuhusu na nini. Kwa hiyo hawa ni ahlu tajammui, watu wa kujiminyaminya na kujikusanya mahali. Wakasema hapana, kutofautisha baina ya huyu na huyu kunahitaji dalili. Kuna dalili ya sheria? Hakuna. Basi hawa na hawa ni sawa. So asli ni kushirikiana katika ahkam mpaka zije dalili zitofautishe, na hakuna dalili. Kwa hiyo watabaki katika asli. Kwa hiyo kadhalika katika ufungaji wa mikono Sheikh anasema ar-rajulu wal mar'atu fi dhalika sawa, mwanamume na mwanamke katika hili wote wako sawa. Kwa maana kwake yeye dalili iliyothibiti ni kuweka juu ya kifua, kwa hadithi ambayo wanahitaji ahlul ilm. Tuisome hii hadithi, hadithi ya Wa'il ibn Hujr radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi ambayo ameitaja mwanazuoni Ibn Khuzaima rahimahullah, mjeledi wa kwanza ukurasa wa 243. Anasemaje sahaba huyu Wa'il ibn Hujr? Wa'il ibn Hujr anasema radhiyallahu anhu, sallaitu ma'a an-nabii, niliswali pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam. Fawadaa yadahu al-yumna ala yadihi al-yusra, Akaweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wake wa kushoto, kwa zile sifa tatu ambazo tumezisema. Ala sadrihi, juu ya kifua chake. Hadithi hii wanasema ulama alhadithu sahih, ni hadithi sahihi. Pia ameitaja alimamu Ahmad nambari 18375. Ametaja pia Imam Muslim nambari 401, pasi na kipande kilichosema ala sadrihi, juu ya kifua chake. Ala sadrihi, Muslim hakupokea kipande hiki, amekipokea Ahmad na Ibn Khuzaimah. Walahu tariqun ukhra inda Ahmad wa Abi Daud wa An-Nasa'i fi al-Kubra. Pia hii hadithi inayo njia yake nyingine, ameitaja pia Ahmad na ameitaja al-Imam Abu Daud na al-Imam An-Nasa'i katika Sunan al-Kubra mjeledi wa kwanza ukurasa wa 310. Pia ameitaja njia hiyo al-Imam Ad-Darimi mjeledi wa kwanza ukurasa wa 312. Pia ameitaja al-Imam Ibn al-Jarud, pia ameitaja al-Imam al-Baihaqi Shafi'i mjeledi wa pili ukurasa wa 28 biisnadin sahihin, kwa sanadi iliyokuwa sahihi, ala sharti Muslim, juu ya masharti ya Imam Muslim. Wa sahahahu Ibn Khuzaimah, na amesahihisha hii hadith Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban, na mwanazuoni Ibn Hibban, wa Nawawi, pia al-Imam an-Nawawi fi al-Majmu' kwenye kitabu chake Majmu' Sharh al-Muhadhab, pia amesahihisha al-Imam Ibn al-Qayyim katika Zadul Ma'ad. Kwa hiyo ni hadithun sahih. Ndani yake kuna dalili juu ya kufaa na kwamba ni sharia kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto juu ya kifua katika sala, athna alqiyam bilqiraa, wakati ule ambao mtu amesimama anasoma Qur'an, ayafanye haya. Kisha wakati wakakhtalifiana, wako walisema ni wajib kwa dhahiri ya hizi hadithi kufanya hivyo ni wajib, na wako waliona kwamba jambo hilo ni mustahab, na wakasema huwa min mustahabbat as-salah, ni katika mambo ambayo yanapendekezwa kufanyika katika sala, mtu afanye hivyo. Na wanasema wa fadailiha, na katika mambo yenye ubora katika sala kufanya hivyo, na sio wajibu kwa baadhi ya wanawazuoni. Lakini sisi tunachukulia nukta kwamba mkono umewekwa wapi, mikono imewekwa wapi? Juu ya kifua, kwa mujibu wa hii hadithi. Kisha wakasema tena ulama, na haya anasema Sheikh Bassam, Sheikh Abdullah bin Abdurrahman Al-Bassam kwenye Tawdih al-Ahkam, anasema wad'u al-yadi ala al-ukhra wa dhammuha ala sadri, kuweka mkono juu ya mwingine na kuvikusanya viwili hivi juu ya kifua, hiya waqfatul khadi', ndio usimamaji wa mtu mwenye khudhu'i, al-khashi', mwenye khushu'i, al-mutawadhi', mwenye unyenyekevu, adhalil, mwenye kujidhalilisha, baina yadai rabbihi ta'ala, mbele ya Mola wake. Huu ndio usimamaji wa mwenye khushu'i na unyenyekevu na kujidhalilisha, kuliko ule wa kuachilia mikono mtu amesimama ajulikane kwamba anamsubiri mtu wala ajulikane afanya nini. Alitaja al-Imam Ahmad na al-Imam al-Bukhari nambari 707 kutoka kwa sahaba Sahal bin Sa'd Sa'idi radhiyallahu anhu, anasema kana an-nasu yu'maruna, watu walikuwa wakiamrishwa, an yadaa ar-rajulu al-yada al-yumna ala dhira'ihi al-yusra. Hii ni dalili tunawaambia wale ambao kwamba hawafungi mikono, kwamba Sahal anasema kana, na Sahal ni sahaba, kana an-nasu yu'maruna, watu walikuwa wakiamrishwa, an yadaa ar-rajulu al-yada al-yumna, mtu aweke mkono wake wa kulia, ala dhira'ihi al-yusra. Hii ni dhiraa, sa'id dhiraa, juu ya dhiraa yake ya mkono wa kushoto, fi sala, katika sala. Kwa hiyo mmewachilia, mlipata wapi la kuachilia? Al-Imam Abu Hatim Ar-Razi, Abu Hatim Ar-Razi jina lake nani? Abu Hatim aitwa Muhammad ibn Idris. Abu Hatim Ar-Razi ni Muhammad ibn Idris, jina lake na al-Imam Shafi'i limenasibiana.
Yule Muhammad, yule Muhammad, yule ibn Idris, yule ibn Idris. Abu Hatim ar-Razi anasema wala a'lamuhu, na wala sijui hii hadith illa yunma dhalika, isipokuwa inanasibishwa hiyo ila nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, hadithu Sahal lahu hukmu ar-raf'i, hadithi ya Sahal hiyo aliyoisema kwamba watu walikuwa wakiamrishwa kadha wa kadha, inapewa hukumu ya kurufaishwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye ndiye aliyekuwa akiwaamrisha masahaba. Na hadithi hii inapingana na ya wale waliosema mtu anao uwezo wa kuweka chini ya kitovu, na wale pia wametegemea hadithi, sio kama wana maneno makavu makavu. Wana hadithi ametaja Imam Ahmad pia, na wana hadithi ametaja Imam Abu Daud kutoka kwa nani? Kutoka kwa Ali bin Abi Talib. Anasemaje Ali radhiallahu anhu? Min as-sunna wad'u al-kaffi 'ala al-kaffi tahta as-surra, miongoni mwa sunna ni kuweka kiganja juu ya kiganja, kiganja juu ya kiganja, tahta as-surra, chini ya kitovu. Hadithi ya Ali hiyo. Walakin wanasema wanawazuoni juu ya athari hii iliyonasibishwa kwa Ali, innahu hadithun dhaif, hii ni hadithi dhaifu, haikusihi, kwa sababu mzunguko wa njia zake za kiisnadi zinaduru kwa bwana mmoja anayeitwa Abdurrahman Alwasiti. Abdurrahman Alwasiti. Kwa hiyo njia hii itakwenda itamtaja Abdurrahman Alwasiti, na hawa huku wakipokea basi kuna bwana anaitwa Abdurrahman Alwasiti pia nao watamtaja. Kwa hiyo hadithi hizi huzunguka na kuduru kwa bwana anaitwa Abdurrahman Alwasiti ambaye wanawazuoni wa hadithi wamemulika na tochi zao. Akasema Ahmad bin Hanbal, munkarul hadith, hadithi zake huyo Abdurrahman Alwasiti ni munkar, hazipokelewi. Wamemulika na tochi zao wanazuoni wa hadithi. Na Ibn Husayn akasema laysa bishay, huyo Abdurrahman Alwasiti si lolote si chochote, hadithi zake si lolote si chochote. Pia mfano maneno hayo akasema Yahya ibn Ma'in, kiongozi wa al-Jarh wa Ta'dil katika zama zake. Imam Bukhari rahimahullah akasema juu ya huyo Abdurrahman al-Wasiti fihi nadhar, Abdurrahman al-Wasiti ana walakin. Na al-Imam al-Baihaqi akasema matruk, huyu anaachwa na zinaachwa habari zake na hadithi zake. Imam Nawawi Mshafi'i akasema dhaifun bil ittifaq, huyo bwana ni dhaifu kwa makubaliano ya wanawazuoni wote, kwa hiyo hazipokelewi hadithi zake. Hivyo suala kwamba wale wanaosema itafaa pia kuweka chini ya kitovu kama tegemeo lao ni hii hadithi, basi hadithi hii ni dhaifu, haikusihi. Kwa hilo jambo halipo katika Uislamu. Na wakasema wanawazuoni katika hadithi zote zilizokuwa zazungumzia masala ya mikono miwili iwekwe wapi, hadithi zote hizo, ima zio za Ali, za kina Abdurrahman al-Wasiti, za kina nani, za kina nani, wanasema ulama asahhu shay'in fi hadha albab hadithu Wa'il ibn Hujr, yani kilichosihi zaidi katika hadithi zote hizo zinazozungumzia masala haya ni hadithi ya Wa'il mtoto wa Hujr radhiyallahu ta'ala anhu. Hii hapa tulisoma kwamba ameswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuona Mtume ameweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wake wa kushoto juu ya kifua chake. Kwa hiyo tutazitupa zile zingine zilizobakia. Tumeelewana vizuri hapo? Tayeb. Masala ya 40 anasema rahimahullah, wala yajuzu an yad'a yadahu al-yumna ala khasiratihi, na wala haifai kuweka mkono wake wa kulia ala khasiratihi, juu ya khasira. Hiyo khasira chini ya kitovu hapo haijuzu, kwa kuwa haikusihi jambo hilo. Masala 41 anasema rahimahullahu ta'ala, الخشوع والنظر إلى موضع السجود. خشوع Unyenyekevu, mtu anyenyekee katika swala. Wanadharu ila mawdhi'i sujud, na kutazama ile sehemu ambayo mtu anasujudia. Anisali atazame ile sehemu anayosujudia. Haambiwi ainamishe kichwa chake chini, kichwa chake kinyooke kama vile anatazama mbele, lakini atazame sehemu ya kusujudia. Wakataja ulama si vibaya kwamba anaangalia pale, lakini pia baadhi ya wakati anampiga jicho imamu kujua kwamba amerukuu au tayari ameshatoka katika i'tidal, jicho lile la wizi kujua kwamba hapa tayari imamu ameshainuka, lakini bado unatakiwa utazame wapi? Mahala pa kusujudia. Anasema 41, wa alayhi an yakhsha fi salati, na ni wajibu juu yake anyenyekee katika sala zake. Wa an yatajannaba kullama qad yulhihi anhu, na ajiepushe na yale yote ambayo huenda yakampumbaza kutokamana na hiyo khushu', kwa maana yakamtoa katika unyenyekevu wake, ajiepushe nayo hayo. Min zakharifin wa nuqushin, ikiwa ni miongoni mwa zakharif, mapambo, wa nuqushin na naqshi, nuqush wengi wa neno naqsh, na neno naqshi neno la Kiarabu, naqsh Waswahili wanasema naqshi, na ni mapambo pia, nuqush wingi wake. Ndipo pale ulama wakawa wanapiga vita masala ya kuweka manakshi mengi katika misikiti. Msikiti umejaa nakshi, una majitaa makubwa yananing'inia kama ukumbi, kuna majitaa yanawakawaka kule, kuna nyeusi, blue, ashughulishwa tu mwenye kuswali. Zakhari Masjid ar-Rashad pale, nani ameshafika Masjid ar-Rashad? Masjid ar-Rashad mtaa Morogoro, kule mbele ya muone kulikuwa na tiles hapo zikapakwa rangi, wale kama tiles yao ya metameta. Sheikh akasema hapana, paka rangi, taki nakshi hapa. Kwa ukifika kule Rishad utaona tiles zimepigwa rangi, unaweza kushangaa wameweka tiles hapo wamezipiga rangi. Amri ya Sheikh yeye anaona kwamba lile pia inaosumbua wasaliji, na msaliji atakiwa ajiweke mbali na masala ya nakshi, na hawasalimiki kwao kwa sana isipokuwa Ahlus Sunna wal Jamaa salafiyun. Tuseme wamesalimika asilimia zote, la, katika udhaifu ambao kwamba watu wako nao, kupambwa misikiti, jambo ambalo kwamba halitakikani kisharia, kwa kuwa linamtoa mswaliji katika swala, kawa anashangaa rangi tu. Shekhe wetu wa zama za Hizbia alikuwa akituambia wana misikiti imepambwa imepigwa marangi kama gari ya Shengena, na basi fulani kwa zetu Shengena, kama Shengena msikiti ukiingia, rangi hii virishwa huku, rangi hii virishwa huku. Rasulu sallallahu alaihi wasallam aliletewa zawadi shuka, ukishuka kina rangi rangi, aliletewa na sahaba anaitwa Abu Jaham. Aliposwali akakipiga jicho kile kishuka, baada ya swala akasema, hebu ichukueni hii zawadi aliyoletea Abu Jaham, mrudishieni Abu Jaham. Idhhabu bi khamisati hadhihi ila Abi Jaham wa atuni bi ambijaniyati Abi Jaham innaha alhatni anifan an salati. Hiki kikhamisa kirudisheni kwa Abu Jaham alinipa zawadi, na kwa kuwa amenipa zawadi nikimrudishia atajisikia vibaya, mwambieni badala hii anipe ile ambijania yake, nguo nyingine ambayo kwamba haina michilizi chilizi wala rangi rangi. Hii niliposwali imenishughulisha na swala hii, iondosheni hapo. Nikairudisha. Kwa hiyo kadhalika mazulia yetu machache ambayo kama yanasalimika, afadhali haya yetu. Kuna mengine na michoro michoro rangi 6 7 kwenye zulia. Nakshi. Sheikh anasema Wa an yatajannaba kulla ma qad yulhihi anhu, na msaliji anatakiwa ajiepushe na yale yote ambayo huenda yangempumbaza kutokamana na hiyo khushu', min zakharifin wa nuqushin, kama vile mapambo na nakshi. Fala yusalli bihadrati ta'amin yashtahihi, katika hayo ambayo kwamba huenda yakamtoa katika khushu'i. Fala yusalli, bas asisali, bihadrati ta'amin, mbele ya hadhara ya chakula, yashtahihi, anachokitamani. Kwa maana njaa kali, chakula ameshakiona na anataka kula, akaambia bwana wewe kaswali kwanza uje ule. Kwa hiyo hata akiswali anakiwaza kile chakula, nitakikuta kweli, hakitokuwa kimepoa, inamjia mawazo kuhusu chakula. Ndio maana mmoja katika masahaba, kama sikosei, Abdullah bin Mas'ud kama sijasahau, radhiallahu anhu, kikileta chakula, hata kama watu wana swala inakimiwa, yeye anakula kwanza, alafu anakwenda kwenye mambo ya kuswali. Japokuwa baadhi ya ulama wanasema tutaikadiria ile njaa ya mtu. Je, una ile njaa kwamba wewe usiposwali, usipokula utashughulishwa na hiki chakula? Mimi sina njaa hiyo, hapa ni kila sawa, nisipokula sawa. Huyu tumwambia nenda kaswali, kaswali kwanza, kapate jamaa. Lakini ikiwa kwamba vipi utaswali au utakula? Mimi bwana nataka kula bwana. Hapa huli bwana, kaswali. Hujui kajishika kiasi gani. Mwishowe badala ya kusoma al-Fatiha katika qiyama anasoma Fatiha kwenye rukuu. Shatokea haya, hayatokea? Nani hajawahi kutokewa na hali hii? Anaisoma Fatiha kwenye rukuu. Abu Fatma, haija kutokea hii hali? Sema kweli, Allah kushuhudia, ukumbuke, msema kweli. Si lazima kwenye rukuu mtu anasoma kwenye tashahud, anasoma kwenye sijda au dhikri ya hapa anaisoma huku, au anasoma alafu hajui yuko ameishia wapi, sijui nishamaliza Fatiha au bado, hajui. Hiyo ishakutokea. Una habari sasa. Ulama, kwa yule ambaye kwamba ataingia kwenye sala mwanzo wake mpaka mwisho wake anawaza mambo mengine nje ya sala, kiasi kwamba hata imamu akikosea yeye hajui, yeye anakwenda Allahu akbar, yuko naye, sami Allahu liman hamida, yuko naye, kaongeza raka tano, Allahu akbar, naye kasimama. Maana yake nini? Hafahamu wala hayuko pale yeye. Iswaliwe sita badala ya nne, ataenda naye. Atakayezinduka ni yule ambaye kwamba anasema katika baadhi ya ulama wanatoa mfano kwamba anazungumzia kwamba angalia waumini wa siku hizi wanapokuwa hawapo ndani ya swala. Imamu kaswalisha swala ya raka 4 raka 3, katoa salamu, watu watoa salamu, wote hawana wasiwasi. Imamu hajui, maamuma hawajui, isipokuwa maamuma mmoja tu. Waweza kadhani kwamba huyu ndio alikuwa mtu wa kheri akiichunga ile swala. Imamu, swala leo umepunguza raka moja. Ambia hapana. Nasemaje maamuma? Iko sawa. Sasa wewe peke yako unasema sisi tumesali raka 3. Mimi kwa sababu ukishaingia ile raka ya kwanza ile, mimi akili yangu inatoka inaingia dukani kwangu. Na maduka manne mimi. Kwa hiyo nakagua duka langu mpaka mwisho. Raka imepita. Raka ya pili ingia duka la pili. Pale pale pamepungua nini pale kwenye duka lile? Hakuna cowboy pale. Sawa. Anakagua raka ya pili. Raka tatu kaingia duka la pili la tatu. Raka ya nne. Sasa imamu katoa salamu kwenye raka ya tatu, maana duka la tatu duka moja bado anamdai imamu. Bado bwana imamu raka moja. Basi sawa. Kwa hiyo wote hawakufahamu kwamba imamu kaswalisha raka tatu, kwa kuwa wote walikuwa katika mughafala katika swala, isipokuwa mmoja amesudukana, na si kwa wema pia, amesudukana kwa sababu pia naye yuko nje pia swala zaidi kuliko wao. Haya wanayataja katika kutanabahisha juu ya masala ya watu kusafiri wakiwa huko ndani ya swala.
Hakuna ambaye hawezi akatoka katika swala, hakuna. Yaani sisi tukisema kwamba tunaswali magharibi hapa, yeye tunaswali magharibi, wewe raka kwanza kutoka hata kidogo? Mimi sijatoka raka kwanza mpaka ya mwisho. Waambia muongo, hata kidogo hujatoka.
Chumba
Weza kuwaza mathna, anawaza thulatha, anayewaza labda kazi, anayewaza nitakaniwa nyumbani, si chakula kimepikwa, alafu karudi kwenye swala, subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, alafu katoka tena kidogo. Haitakikani utoke jumla mwanzo wa swala mpaka mwisho wake. Ukifanya hivyo swala yako ni batil. Na kadri unapotoka jitahidi hapo hapo urudi, ndivyo wanavyosema ulama. Ule unapotoka jitahidi urudi. Na unarudi vipi katika swala? Ili uwe hadhiri katika swala ni pale unapokizingatia kile unachokisoma. Soma alhamdulillahi rabbil alamin, yani unajua nini maana alhamdu? Alhamdu maana yake nini? Alhamdulillah rabbil alamin, sifa zote njema anastahiki Allah, Mola wa walimwengu wote. Arrahmanir rahim, mwingi wa rehema, mwenye kurahamu. Allah ana rahma nyingi. Maliki yaumiddin, yeye ndiye mwenye kumiliki siku ya mwisho. Ukawa unakiwaza kiyama na itakapokuwa hali. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunakuomba msaada. Haya ni makubaliano haya nafunga na Allah. Hii ni ahadi na muahidi Mola wangu kwamba nitamwabudu peke yake, nitamwomba msaada peke yake. Ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka ya Rabb. Njia iliyonyooka ni kitu gani? Sirat ni kitabu na sunna. Sirata alladhina an'amta. Kwa hiyo unatafakar maana yale unayosema, hutoki. Subhana rabbiyal azim, ametakasika Mola wangu mtukufu. Ametakasika na nini? Ametakasika na nini? Ametakasika na kila sifa zenye mapungufu. Wamesema amezaa, Mola wangu hakuzaa, subhana rabbil azim. Wamesema amezaliwa, Mola wangu hakuzaliwa, subhana rabbil azim, subhana rabbil azim. Ametakasika Mola. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo ukawa unasema na unayezingatia, inakusaidia wewe kukubakiza katika khushu za swala. Lakini ikiwa unasema kwa mujarrad wa kusema tu na hujui maana yake, wasema subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, tofauti na yule ambaye kwamba anasema ile hali anayahudhurisha katika moyo wake. Fala yusalli bihadrati ta'amin yashtahihi, asisali kipindi kimehudhurishwa chakula ambacho anakitamani au anakitaka. Wala asisali wa huwa yudafi'uhu albawl walgha'it, ilhali anasumbuliwa na haja ndogo na haja kubwa. Haja kubwa imembana, haja ndogo imembana, asiswali kwenye mazingira hayo, atoke akakidhi haja huko. Itokee kwamba haja ndogo fulani ambayo wewe mwenyewe unaona kwamba hii hainisumbui, nasikia kwa mbali sana, siwezi nikasumbuka katika sala, naweza nikaswali na nikaswali baadia, swali dhuhur kaswali na baadia yake, na nitafanya kidogo mazungumzo na rafiki yangu yule pale, baada hapo utakwenda kukidhi haja. Umeikadiria ile haja, unaweza kufanya hivyo. Lakini kama yudafi'uhu, kwa maana vimekubana viwili, kikubwa na kidogo, yani haja kubwa na haja ndogo imekubana mno, huruhusiwi kuswali katika mazingira hayo. Kwa nini? Utatoka katika khushu' na unyenyekevu. Ndipo pale utakuwa unaomba kwamba imam bora asome inna ataina raka ya pili. Kwa nini? Sababu inna ataina ni fupi. Inna ataina kal-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka wal abtar, sura imekwisha. Allahu akbar, imam amerukuu. Na akishika sura ndefu na wewe unamgoja, angalia sasa asoma Ar-Rahman, na Rahman yote nini? Nini? Kwa sababu una kitu wewe kinakutaka ukutoke haraka, kwa hiyo kinakutoa katika unyenyekevu na kinakutoa katika khushu. Iwe ni haja kubwa au iwe haja ndogo, haitakikani uswali katika mazingira hayo. Nenda kakidhi haja. Umeipata swala jamaa, he wallah hukuipata, nenda kakidhi haja. Anasema masala ya 42, wayanzuru fi qiyamihi ila mawdi'i sujudihi, wayanzuru fi qiyamihi, na atazame kipindi cha kusimama kwake kwenye qiyamu. Yuko kwenye qiyamu anasoma al-Fatiha na sura nyingine, akiwa kwenye mazingira hayo ya qiyamu atazame ila mawdi'i sujudihi, sehemu yake anayosujudia, ndiyo sehemu maamuma anatakiwa Atizame, japokuwa baadhi ya ulama wamesema amtazame imamu, atazame mbele kwa imamu, baadhi ya ulama, lakini atazame mahala pale anaposujudia. Imamu hamtomuona nyote, kwa utajua kitendo chake kwa kuona safu yako ya mbele imefanya nini. Utajua kitendo cha imamu ni kitendo gani baada ya kuangalia safu yako ya mbele. Pamoja kwamba wakasema baadhi ya ilmu si vibaya na wala halikiuki kutazama sehemu ya sijida, lile jicho la kuangalia sehemu ya sijida na kuangalia kitendo cha imam baadhi ya wakati. Kwa unaangalia sehemu ya sijida alafu kidogo unamwangalia imam, hakuna ubaya, lakini sio moja kwa moja. Moja kwa moja tazama sehemu yako ya sijida. Na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama wanavyozungumzia masahaba juu ya sala yake, alikuwa akitazama sehemu yake ya kusujudia. Wala yaltafitu, na wala hakengeuki. Wala yaltafitu, wala hakengeuki, yaminan, upande wa kulia, wala yasaran, wala upande wa kushoto. Angalie huku kulia wala angalie kushoto, pale pale anaposujudia. Kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza jambo hilo, akasema katika hadithi, fa idha sallaitum fala taltafitu, mkiswali msikengeuke kutazama kuliani na kushotoni. Fa inna Allaha yunsibu wajhahu, hakika Allah huweka uso wake liwajhi abdi, sambamba na uso wa mja wake, fi salatihi, akiwa mja wake yupo katika sala, ma lam yaltafit, muda wa kuwa mja hajageuka geuka. Allah huweka sambamba uso wake na uso wa mja wake. Anawekaje? Allahu a'lam. Inakuwa kwenye mazingira gani? Allahu a'lam. Elewa kwamba Allah anaunasibisha uso wake sambamba na uso wa mja wake anapokuwa katika sala. Hivyo mkiswali msizikengeushe nyuso zenu, kasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana hapa? Fa inna iltifata, kwani hakika kukengeuka na kutazama huku na kule, ikhtilasun, huwa ni wizi, yakhtalisuhu shaytan, anawiba shaytani, min salati al-abdi, kutoka katika sala ya mja. Ikhtilas hiyo ni aina ya uporaji na wizi, anakupora shetani kutoka katika sala yako. Anapora nini? Anapora hali yako hiyo ili akupunguzie thawabu za sala zako. Kwa yule mtu ambaye mara kapepesa akaangalia juu, mara kaangalia chini, kafanya kadha, afahamu kwamba shetani ndiye anayemfanya hivyo ili ampunguzie thawabu za swala zake, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kujitahidi usipunguziwe thawabu zako za swala kwa kuchunga ile sehemu ya wewe unaposujudia, ndipo unapotazama, huangalie huku mara unaangalia huku. Itokee kuna maslahi fulani ambayo pia baadhi ya ulama wameyataja. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumtuma mtu aende mahala fulani, kipindi anasali akawa anamfuatilizishia alipokuwa akiondoka. Kuna maslahi fulani ambayo wanataja ulama, ikitokea hivyo sawa, lakini ni madogo mno kwa kiasi cha kile ambacho kwamba watu hufanya katika swala zao. Tungetaja mifano ambayo ameitaja Ibn al-Qayyim katika Zadul Ma'ad, lakini tunachelewa wakati. Tungehitaji ile mifano Mtume alikuwa akiswali kwa akaangalia sehemu fulani, kazitaja Ibn al-Qayyim kwenye Zadul Ma'ad. Wala yajuzu an yarfa basarahu ila as-samaa, wala haifai kuinua uso wake na macho yake kutazama juu. Tukawa anatazama juu, yuko kwenye swala anatazama juu. Ile kalikataza sasa zaidi bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum ila as-samaa fi as-salati au la tarji'u ilayhim, na wakome wale watu ambao wanainua nyuso zao na macho yao juu wanapokuwa katika swala, wakome hao watu, au yasiwarudie macho yao, yani na au watiwe upofu. Dua mbaya ameiomba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haifai vitu kama hivi, kwa kuwa vinakushughulisha wewe na vinakutoa katika khushu'i za swala. Wallahu ta'ala a'lam.